Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Upande wa pili, lakini walizungumza kama msimu unaenda kuanza huenda wasifungwe hata goli hata moja.
Naam.
Lakini kwa msimu huu ambao tunaenda kuangalia, tunaona sasa Simba ndo wako pale, Simba ndo wako pale kileleni, hawajaruhusu goli hata moja.
Defense yao sio nzuri, defense yao.
Unaizungumziaje?
Nashukuru sana, nashukuru sana. Serikali iko hapa na imetulinda vizuri sana na sisi tunaondoka, lakini ukweli ni kwamba Simba imeshinda vizuri leo na tuna furaha kubwa. Kushinda mzungu ni zaidi ya kombe kwa wana Simba.
Kushinda mzungu
Tukwambie tu, ukikataa Simba umekataa maisha.
Ndio maana yake.
Neno lako moja kwa wapinzani.
Waache kuwatumia watu wetu na maneno yao ya magazeti. Eti wao mwalimu hamtaki Chama, mwalimu hamtaki Sumo. Sasa huyu mwalimu
Mpaka baba hamtaki, anasema Yanga.
Eh?
Mpaka baba
Tuamwanzishe toka mwanzo. Yaani mwalimu ajisuse tu amwanzishe toka mwanzo basi.
afu acheze na Chama. Acheze na Chama wewe. Sio Chama katoa assist.
Wewe ukiandika pale Mungu, ukitoa ile M ni mzungu.
Shukrani.
Tuna habari mbaya sisi kama wana michezo, washabiki wa mpira tuna hali mbaya sana. Ndugu zetu wamepata shida ya ajali kidogo na wamefiwa. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ila Juni.
Sisi kama wana Simba tumeumia sana. Kwenye mpira kuna watu aina mbili au tatu. Kuna watu kwenye mpira wapo nia yao waingie bure, ila love ya mpira hawana. Kuna watu ambao kwenye mpira nia yao tu wapate 4 au 3, 2000, 3000. Ila kuna watu ambao kwenye mpira wanajitoa, wanapenda timu kwa fedha zao. Huyo mtu ndugu yangu ukimzingua atakuua. Anakuja uwanjani kwa hela yake, kwa maisha yake ni magumu, lakini anakuja uwanjani anaingia ndani. Kuna wengine ni oya oya. Anakuja hapa aingie bure. Ndio wale akihojiwa, mimi siwezi kuongea au. Lakini ndugu yangu ukweli wale jana wamepata ajali, watu ambao wamejitoa, wana familia zao, wana maisha yao, pata ajali, wamejitoa. Simba, uongozi wa Simba umepost pale kutoa pole kwa watu wa Yanga. Mimi niliposti, wengine wamepost, lakini tuambie Yanga wawe wastaarabu. Mwaka jana tupata ajali wana Simba, lakini hawakuposti wala hawakutoa pole, walizomea. Kwa tuambie tu leo kwako, kesho Kwa hiyo tuambie Bwana Kagera ni kweli alikuwa anatusumbua sumbua sana, ila sio mbele ya Banda, Sakho, Okra, Chama, Mzungu.
Kweli. Kesho kwako. Chama,
Mzungu mwenyewe.
Okra.
Bwana, dakika 90 zimemalizika,
Benjamin.
Unajua
dakika 15 zilikuwa za moto.
Benjamin.
kuna mzungu wa kuungaunga. Huyu ni Msebi, alitoka kwenye chuo cha mpira. Anajua akiomba hapa hatani hapa. Nikiomba hapa nitapiga hapa. Lile goli afungi mtu yote, mwana goli afungi. Aliiomba wale wajua labda atatoa
Ni goli bora tena.
Pasi.
cross.
Kumbe sio.
Akachungulia.
Ni goli la mwezi.
Alafu kuna pasi ilipigwa kwa watu wengine huwa wanapokeaga.
Goli la mwezi kinawezekana?
Yeye hakupokea. Ilipigwa pap pale katikati.
Bado ligi haijaisha, subiri.
Pap afu
Ipo acrobatic.
safari. Yaani autuliza, akwambia muda, akwambia muda.
Kama Lewandowski. Kama Lewandowski.
Huyu mwamba. Lakini leo bana mtu ambaye man of the match Kanuti.
Apigi nyama kambale.
Respect sana.
Kuna watu wa Simba wengine, oh Kanuti bro.
Bonge la mtu kavunja tatizo sana katu.
Mkata umeme. Kazima switch zote.
Vitu vyote kazima.
Akaona hapa ieleweki. Akaenda kule juu kwa nyumbani akasema kwenye ile main switch. Hamna goli hapa. Kanuti, Kanuti. Hapo mtu yule anaitwa Banda. Banda hatari leo. Banda. Baba mpira unaisha, watu wa Simba wamekaa chini, mpira hata sawa angalii. Watu mpira umeisha.
Kweli.
Watu waamini ujue.
Si burudani zile pasi.
Leo sijapenda leo mwamuzi. Watu kama mpira ule unaongoza dakika 10. Starehe maskini.
Upande wa pili, lakini walizungumza kama msimu unaenda kuanza huenda wasifungwe hata goli hata moja.
Naam.
Lakini kwa msimu huu ambao tunaenda kuangalia, tunaona sasa Simba ndo wako pale, Simba ndo wako pale kileleni, hawajaruhusu goli hata moja.
Defense yao sio nzuri, defense yao.
Unaizungumziaje?
Nashukuru sana, nashukuru sana. Serikali iko hapa na imetulinda vizuri sana na sisi tunaondoka, lakini ukweli ni kwamba Simba imeshinda vizuri leo na tuna furaha kubwa. Kushinda mzungu ni zaidi ya kombe kwa wana Simba.
Kushinda mzungu
Defense yao sio nzuri.
Tukwambie tu, Ukikataa Simba umekataa maisha.
Ndio maana yake.
Neno lako moja kwa wapinzani.
Waache kuwatumia watu wetu na maneno yao ya magazeti. Eti wao mwalimu hamtaki Chama, mwalimu hamtaki Sumo. Sasa huyu mwalimu
Mpaka baba hamtaki, anasema Yanga.
Mwalimu anatakiwa amsuse tu amwanzishe toka mwanzo.
Mpaka baba
Yaani mwalimu ajisuse tu amwanzishe toka mwanzo basi.
afu acheze na Chama. Acheze na Chama wewe. Swala Chama katoa sisi.
Wewe ukiandika pale Mungu, ukitoa ile M ni mzungu.
Shukrani.
Mzungu analeta mambo sasa. Tukae tayari kwa mkao wa kula.
Maana yake ni kwamba sasa magoli yamekuja ya wazungu sasa.
Magoli yanakuja ya kizungu sasa hivi. Umeona goli lile, mtu kachanganywa, mtu kafanywa hivi, mtu kapakuliwa, goli! Oyo! Oyo, oyo, oyo.
Ya, nioji baba, nioji baba, nioji baba. Nioji, nioji baba. Nioji, nioji, nioji. Nioji.
Mungu atusamee.
Leta mzungu.
Mwenyezi Mungu atusamee Watanzania wote tuliomsema mzungu. Ni bonge la seka. Anajua, ana baraka.
Ana barau. Umesikia? Wanasemaje? Usinene ukamara, yani usiongee ukamaliza. Sisi Simba tumefanya usajili kwa kutulia, hatujakurupuka, hatujaokota takataka kama wale wenzetu upande wa pili. Sisi tumesajili vizuri na mtu kapewa muda dakika chache, mlete nani? Mzungu kafanya mambo yake.
Tuna habari mbaya sisi kama wana michezo, washabiki wa mpira, tuna hali mbaya sana. Ndugu zetu wamepata shida ya ajali kidogo na wamefiwa. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ila Juni.
Sisi kama wana Simba tumeumia sana. Kwenye mpira kuna watu aina mbili au tatu. Kuna watu kwenye mpira wapo nia yao waingie bure, ila love ya mpira hawana. Kuna watu ambao kwenye mpira nia yao tu wapate 4 au 3, 2000, 3000. Ila kuna watu ambao kwenye mpira wanajitoa, wanapenda timu kwa fedha zao. Huyo mtu ndugu yangu ukimzingua atakuua. Anakuja uwanjani kwa hela yake, kwa maisha yake ni magumu, lakini anakuja uwanjani anaingia ndani. Kuna wengine ni oya oya, anakuja hapa aingie bure. Ndio wale akihojiwa, mimi siwezi kuongea au. Lakini ndugu yangu, ukweli wale jana wamepata ajali, watu ambao wamejitoa, wana familia zao, wana maisha yao, pata ajali, wamejitoa. Simba, uongozi wa Simba umepost pale kutoa pole kwa watu wa Yanga. Mimi niliposti, wengine wamepost, lakini tuambie Yanga wawe wastaarabu. Mwaka jana tupata ajali wana Simba, lakini hawakuposti wala hawakutoa pole, walizomea. Kwa tuambie tu leo kwako, kesho Kwa hiyo tuambie Bwana Kagera, ni kweli alikuwa anatusumbua sumbua sana, ila sio mbele ya Banda, Sakho, Okra, Chama, Mzungu.
Kesho kwako. Chama, Okra
Mwenyewe. Mzungu bwana, dakika 90.
Benjamin.